Fundisho letu leo jioni ni ukungu wa wakati, na kuna ukungu pale nyuma jinsi unavyoona. Ukungu wa wakati ni fundisho katika kitabu cha Danieli sura ya 2. Mimi ndimi Mungu, wala hakuna mwingine aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, naam tangu zamani za kale mambo ambayo hayajatendeka. Isaya 46:9-10. Kwa hivyo Mungu anasema nitawaambia mambo haya kabla hayajatokea, kutoka mwanzo hadi mwisho wa wakati. Na katika Danieli kuna ufunguo wa kitabu cha Ufunuo, na vitabu hivi viwili vinaambatana. Ishara ambazo tunapata katika kitabu cha Ufunuo yanaazimwa kutoka katika Biblia yote, lakini zile ishara hasa hasa zinatolewa katika kitabu cha Danieli. Yesu anasema katika Mathayo 24 alipoulizwa kuhusu ishara ya mambo ya mwisho kwamba tuweze kujifunza kitabu cha Danieli hasa hasa. Anasema hivyo katika Mathayo 24. Na katika kitabu cha Ufunuo anasema heri mtu yule asomaye na kuyatia rohoni yaliyoandikwa kwa unabii huu, kwa sababu vitabu vya siku za mwisho ambayo yana maelezo katika historia ambayo yanatuambia matukio jinsi yatakavyotokea yanapatikana katika vitabu hivi viwili vikuu. Kwa hivi Mungu anasema mimi ndimi Mungu wala hakuna mwingine aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, naam tangu zamani za kale mambo ambayo hayajatendeka. Ili inawezekana ni kweli au ni uongo. Kuna ishara nyingi ambazo zinatumiwa katika Biblia na tunaweza kukanganyika ikiwa hatutatumia kanuni inayofaa kwa mambo ambayo tunayasikiza. Lazima tutumie vigezo vya Biblia ili tuweze kuelewa unabii wa Biblia. Hatuwezi tumia ishara ovyo. Kwa mfano, Biblia inazungumzia kuhusu mnyama. Katika Ufunuo inazungumzia mnyama, inazungumzia kuhusu alama ya mnyama, na inazungumzia kuhusu kitu ambacho kitatiwa katika mkono na katika kipaji cha uso, na inawakilisha alama ya mnyama. Mnyama ni nini? Unaweza tumia neno hilo kwa namna yoyote. Kwa mfano, unasema kwa mfano katika dunia ya sasa kwamba ati mnyama ni kompyuta, na wanasema ati ni kompyuta iliyoko huko Brussels. Je, Biblia inasema kwamba mnyama ni kompyuta? Kweli ama uongo? Lazima tutumie vigezo vya Biblia. Biblia inatumia ishara ya wanyama. Kwa mfano, inatumia simba, dubu na vitu kama hivyo. Kuna timu za michezo ambazo zinajulikana kama Simba. Kwa mfano, timu ya raga ya Uingereza inaitwa Simba. Je, kwa hivyo tusome Biblia tuseme kwamba timu ya raga ya Uingereza itakuwa itaathiri matokeo ya siku ya mwisho? Kwa mfano, dubu ni timu nyingine ya mchezo. Je, itakuwa ni kigezo ambayo nitatumia? Hapana. Lazima tutumie vigezo vya Biblia ili tuweze kuelewa mambo ya Biblia. Tuna kamusi hapa kidogo ya mambo ama maneno ya unabii, jinsi ambavyo yameelezwa katika Biblia. Lazima tutumie ufafanuzi wa Biblia. Kwa mfano, kitani nyeupe ni haki, Ufunuo 19:8. Kuna vazi jeupe ni haki ya watakatifu. Tarumbeta au upepo inawakilisha vita katika Biblia, Yeremia 49:36, na ni kwa namna ya unabii. Ukahaba, kuna mafundisho mengi kuhusu ukahaba na mahubiri na ukahaba na wanawake wachafu hawa, na kweli kwamba Mungu anatumia neno ukahaba kwa namna ya kiunabii kutaja ibada ya sanamu, yani kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Na kuna mafungu mengi ambayo yameweza kutajwa hapa ambayo inaonyesha kwamba ibada ya sanamu ni ukahaba. Mungu alitumia mfano kwa Israeli, alimwambia nabii wake aweze kumuoa kahaba ili awape fundisho kuhusu kutokuwa waaminifu kwao kwa Mungu. Maji au bahari katika Biblia inawakilisha mataifa. Kwa namna ya kiunabii, maji uliyoyaona ni watu, mataifa na makutano na wafalme.
Ufunuo 17:15. Mwanamke katika Biblia inawakilisha kanisa. Waefeso 5:22-24, Wakorintho wa pili, Yeremia, Isaya, Hosea, Yohana, na wote wanatumia ishara hii ya mwanamke kumwakilisha kanisa. Kristo ndio bwana harusi na kanisa ndiye bibi harusi. Zayuni ni watu wa Mungu ya Isaya 51:16, na mnyama katika Biblia kwa namna ya kiunabii inawakilisha ufalme. Danieli 7:17 inasema, na wale wanyama uliowaona ni wafalme au mataifa. Inawakilisha ufalme, sio timu ya mpira, sio kompyuta, ni ufalme. Kwa hivyo, ikiwa mtu ana alama ya mnyama, inawakilisha alama ya ufalme. Ndivyo ndivyo inavyomaanisha. Haiwezi kuwa kitu kingine. Lazima tutumie Biblia. Pembe katika Biblia inawakilisha mfalme au ufalme, na kutoka katika falme kutazuka pembe, yani falme zitazuka, zitagawanyika kutoka katika ufalme na zitatokea. Mwamba katika Biblia, yani mwamba yule ni Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tulivyoimba katika wimbo wetu mkuu. Na kuna vita kati ya wema na uovu katika dunia hii. Na ikiwa hutaki kuamini hivi, fungua televisheni yako nawe utatazama kwamba kuna vita kati ya wema na uovu. Na vita hivi ni juu ya kila mtu aishie katika sayari hii, upende au usipende. Kumbuka kulikuwa kuna kisa katika Danieli sura ya 2 ambapo Nebukadneza aliweza kuota ndoto. Na katika ndoto hii aliota kuhusu mambo ambayo yatatokea, na anasahau ndoto ile, na baadaye anakanganyika, na nabii anaweza kumfunulia ndoto ile. Na katika ndoto ile tunaweza chukua mambo ya kupendeza katika historia na wakati. Nebukadneza aliyejulikana kama Nabukuduri Usuri alikuwa ndio mwanzilishi wa Babiloni Kuu. Babiloni hapo ya awali ilianzishwa na Nimrodi na baadaye ikawa na wakati wa ukuu chini ya Hammurabi, na baadaye Nebukadineza akaijenga kwa utukufu wa Wakalidayo, mji mkubwa ambao uliweza kuwepo katika nchi wa wakati huo. Kwa hivyo Nebukadineza akawa na kiburi kwa sababu ya ufanisi wake. Yerusalemu uliweza kuhabiriwa na Nebukadineza katika mwaka wa 586 kabla ya Kristo, na wakati huu alichukua mateka pale Babiloni, na miongoni mwao kulikuwa na waaminifu wale Waibrania kama Danieli na rafiki zake. Na hapa kuna mchoro wa wafungwa wale wakichukuliwa Babiloni kama watumwa. Na wengi wao walipokamatwa walifanywa matowashi ili wamtumikie mfalme, lakini wasiweze kupata raha ya kuwa na watoto, wawe matowashi siku zao zote za maisha yao. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati hatari zama zile. Vijana hawa, kulingana na kisa cha Biblia, waliweza kuingizwa katika taasisi za masomo ya juu, wakaenda katika vyuo vikuu na wakajifunza lugha na wakajifunza hekima ya Wakalidayo. Bab Ilu ni eneo au kasri la Nebukadneza wakati wa joto, na Babeli ina maana nzuri kwamba Bab El, Bab ni mlango, yani njia, na El ni Mungu. Kwa hivyo neno Babeli inamaanisha njia ya kumfikia Mungu. Biblia inasema hivi, kuna mwingine anayeitwa mlango ambaye ni Yesu Kristo. Anasema mimi ni mlango. Kwa hivyo Yesu anasema hivi, mimi ndimi Bab, yani ule mlango ambayo ukipitia utaifikia mbingu.
Yesu anasema kwamba mimi ndi mlango na hakuna yeyote ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu. Kwa hivyo huo ni mlango, njia ya kufikia mbinguni. Babeli ni njia ingine mbadala, njia nyingine ambayo unaweza kupanda ili ufikie mbinguni kwa njia nyingine. Bab-ilu ilikuwa basi mlango pia. Mfalme alikuwa ni Mungu siku hizo, lakini wafalme wa Babiloni na Waasiria hawakufikia kiwango hiki, walikuwa makuhani wakuu. Kwa hivyo katika Danieli sura ya 2 tunasoma, katika mwaka wa pili wa utawala wake Nebukadineza, Nebukadineza aliota ndoto. Hapa tunayo tatizo, kuna tatizo hapa, na hawa wakosoaji wakuu hupenda mafungu kama haya. Unajua kwamba hekima ndogo ni kitu hatari mno. Kwa hivyo hawa wakosoaji wanatoa uzushi kuhusu mafungu hayo, kwa sababu inasema mwaka wa pili wa Nebukadineza, lakini mbele kidogo inasema kwamba mwaka wa tatu wa utumwa wa Danieli. Na Danieli alikuwa amemaliza miaka 3 wakati haya yalitendeka. Na Nebukadineza walianza kwa wakati mmoja na hao wafungwa. Kwa hivyo wanasema, je, inawezekanaje? Nebukadineza mwaka wake wa pili na hawa kwa mwaka wa tatu. Biblia ni legelege. Inafanya makosa haya madogo, lakini hawajui kwamba kulikuwa ni mifumo miwili ya Kiebrania na ilikuwa tofauti na ile ya Kibabiloni. Wakati ambapo mfalme wa Kibabiloni angeingia katika enzi, mwaka wake wa kwanza usingehesabiwa, ilikuwa ni mwaka wa kuchukua mamlaka. Kwa hivyo mwaka wake wa pili ni mwaka wa tatu kulingana na Wababiloni. Na Mungu haikubali anapozungumza na watu wake, anatumia mfumo wake. Na katika Uibrania kila sehemu katika mwaka ilikuwa inazingatiwa kama yote. Pia siku, kwa mfano, kuhusu kusulubishwa kwa Yesu, siku tatu, yeyote ambaye anataka kuhesabu anasema kwamba ikiwa Yesu alikufa Ijumaa wakati jua lilikuwa linazama na akakaa katika kaburi siku ya Sabato na akafufuka siku ya kwanza ya juma, basi haikui siku tatu kulingana na mtazamo wetu, lakini katika mtazamo wa Kiebrania ni kweli ni kwamba sehemu yote ya siku ni siku moja. Kwa hivyo ilikuwa ni kabla ya jua kuzama, hiyo ni siku moja. Na kwa sababu ilikuwa ni siku nzima, siku ya pili ikawa siku ya pili, na sehemu yoyote katika siku ya tatu ni siku ya tatu. Kwa hivyo kulingana na Biblia ni siku tatu, yaani asubuhi, jioni tatu na usiku tatu. Na hakuna tatizo hapa, ni mtazamo tu kulingana mifumo miwili. Akili yake ikasumbuka na hakuweza kulala. Kwa hivyo mfalme akawaita waganga, wasihiri, wachawi na wanajimu ili wamwambie ndoto yake aliyokuwa ameota. Walipoingia ndani na kusimama mbele ya mfalme, akawaambia, unafikia katika wakati wetu ati hawa watu walikuwa ni washamba na kwamba mtu ana ndoto na anawaita waganga, wahisihiri na wanajimu kumwambia alichokiota. Hivyo ndivyo wafalme walivyofanya zama hivyo. Walikuwa wanazungukwa na hao watu wenye hekima, watu wa ndani walio na ujuzi. Na kila mmoja ya hawa watu walikuwa na kazi yao. Kwa mfano, wasihiri wangetupa hirisi zao, na wachawi wangekuwa ni wachawi wakuu, wangetumia mazungumzo ya kichawi kuelewa, na wanajimu wangetazama nyota kumwambia kitu cha kufanya. Je, hii ni mambo ya zamani ama yanafanyika siku hizi katika karne yetu? Ndiyo. Je, marais wa Marekani wanatumia mifumo kama hii? Ndiyo ama hapana? Ronald Reagan asingetembea bila kuwaendea hawa watu wote tuliowataja. Nelson Mandela katika nchi ya Afrika Kusini asingetembea bila kwenda kwa mashangoma wake watupe mifupa na wanajimu wakumwambie nini cha kufanya. Na wafalme wa Europa Hawako tofauti, ni wachawi katika namna hivi. Unaweza soma mambo hayo kuhusu kitu wafalme wanafanya. Kwa mfano wale wa Uingereza wanachokifanya, jinsi ambavyo wanazungumza na mizimwi ili kujua kitu cha kufanya. Je, Mkuu Charles aendi kwa Mountbatten ambaye amekwisha kufa anapotaka kufanya kitu cha maana? Mambo hayajabadilika. Usidhani kwamba haya ni mambo ya zamani, yanafanyika hadi leo. Na mlinganisho huu unatuambia kwamba mambo haya hayajabadilika. Kwa hivyo watu hawa wote walimjia mfalme, naye akawaambia, niliota ndoto inayonisumbua nami nataka nijue maana yake. Danieli 2:1-3. King James inasema jambo hili limeniondoka, inamaanisha siwezi kuikumbuka. Siwezi kuikumbuka, lakini najua kwamba ilikuwa ni jambo muhimu. Kwa hivyo tafadhali, ikiwa nyinyi mnadai kwamba nyinyi wakuu, basi niambie maana yake. Mfalme akawajibu, anajibu, jambo hili limeniondoka. Ikiwa basi hamtaniambia tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa vifusi. Wafalme zamani walikuwa na nguvu. Ikiwa mfalme azungumza basi ni hivyo. Kumbuka kitabu cha Esther, ikiwa mfalme asingeinua fimbo yake kwa yeyote aliyekuja ndani, huyu bwana angekufa. Angekufa, angeuawa mara moja, angetolewa nje na kuuawa ikiwa mfalme asingempa ruhusa ya kuingia na kuzungumza pamoja naye. 10 nasema Wakalidayo. Je, Wakalidayo ni kina nani? Wakalidayo ni hawa wenye hekima. Hawa ni watu ambao wana kisomo cha juu, wanajimu, ni werevu, na tuna Wakalidayo siku hizi. Katika dini fulani fulani siku hizi wanachukua watu wenye kisomo cha juu, watu waliosoma sana duniani, na wakawaingiza katika vikundi fulani ambazo zinaongoza vyuo vyetu vikuu na vyuo vikuu zaidi duniani, yani za juu mno tulizo nazo katika ulimwengu wa sasa, zinaongozwa na watu ambao tunaweza walinganisha na Wakalidayo. Mambo hayajabadilika. Kwa hivyo hawa ni watu wenye elimu. Wakajibu mbele ya mfalme, hakuna mtu duniani ambaye anaweza kufanya analotaka mfalme. Vile vile hakuna mfalme hata awe mkuu na mwenye uwezo na namna gani aliyeuliza kitu kama hicho kwa mganga au msihiri wala mnajimu yeyote. Kuna watu tofauti hapa, wote hawa hawakuweza. Anachouliza mfalme ni kigumu mno, hakuna yeyote awezaye kumfunulia mfalme isipokuwa miungu, nao hawaishi miongoni mwa wanadamu. Kwa hivyo Mungu aliondoa jambo hili kutoka kwa mfalme ili asiweze kuikumbuka, ili awaweke wazi vikundi hivi vya hawa watu. Jambo hili lilimkasirisha na kumghadhabisha mfalme mno, hata kuagiza kuwaua wenye hekima wote wa Babeli. Wote. Hivyo basi pia wale ambao walipokea elimu ya juu, ambayo hivyo basi Danieli na rafiki zake wangeuawa kwa sababu walikuwa wamemaliza elimu yao katika taasisi za Kibabiloni za masomo ya juu. Kwa hivyo wote wangeuawa katika siku moja kwa sababu wasingeweza kujibu na kutoa mfafanuzi huo. Danieli aliposikia mambo hayo, akamwendea Arioko ambaye alikuwa ni mkuu. Je, naweza kumzungumza na mfalme? Na alipopewa ruksa, ndipo Danieli akarudi nyumbani kwake na kueleza rafiki zake Hanania, Meshaki na Azaria jambo hili. Mishaeli, jina nzuri hili. Hatujapata muda kuingia mambo haya kwa ndani, lakini kuna mfano katika jina jinsi mambo haya yalikuwa yanafanyika. Danieli inamaanisha hukumu, watu wa hukumu. Mishaeli yule ambaye ndiyo Mungu na mambo kama hayo. Danieli 2:17-18 nasema aliwasihi waombe rehema kutoka kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hii, ili yeye na rafiki zake wasije wakauawa pamoja na wenye hekima wa Babeli. Hiyo ndiyo kisa chenyewe nyuma ya kisa chenyewe. Danieli 2:21 kuna jambo hili.
Yeye Mungu hubadili nyakati na majira, huwaweka wafalme na kuondoa, huwapa hekima. Kwa hivyo inaenda kuwa ni kisa jinsi ambavyo falme zitainuka na jinsi ambavyo zitashushwa katika ulimwengu huu. Danieli 2:24 inatuambia jinsi mfalme alipojulishwa kwamba Danieli anajibu, usiwaue wenye hekima wa Babeli, nipeleke kwa mfalme nami nitamtafsiria ndoto yake. Mungu katika njozi ya jioni alimpa Danieli sio tu maelezo ya ndoto, lakini pia jawabu ya ndoto. Mfalme akamuuliza Danieli aitwaye Belshaza, ambaye yani alipewa jina hili ili kubadilisha ile ya Danieli iliyo ni hukumu. Kwa hivyo kitabu kizima cha Danieli ni hukumu, ni hukumu ya mwisho katika sayari hii na hukumu ya falme mbalimbali. Belshaza, Bel alikuwa ni mungu wa Wakalidayo. Bel, tutamzungumzia sana huyu mungu Bel, na yupo katika ulimwengu wa sasa. Kuna mashirika mengi ambayo yanajiita jina Bel katika siku hii. Aliyeitwa Belshaza, je, unaweza kuniambia nilichoona katika ndoto yangu na kuitafsiri? Danieli 2:26. Je, alisema naweza, naweza? Hapana. Belshaza, Belit ni mungu mke, Shar mfalme, Uzu kumlinda. Kwa hivyo Belit, Bel ni mungu mme, Belit ni mungu mke. Haijalishi walikuwa ni wa jinsia gani, wangebadilishana. Tungeingia mambo haya baadaye. Danieli akajibu, hakuna mwenye hekima, msihiri, mganga au muuguzi anayeweza kumweleza mfalme siri aliyouliza. Kila mmoja wa hawa watu wapo siku ya leo na wanatumiwa na dunia sasa hivi na viongozi wa dunia. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, amuonyesha mfalme Nebukadneza kitakachotokea siku gani? Siku zijazo. Danieli 2:27-28. Kwa hivyo Danieli sura ya pili ni kitabu cha wakati wetu, ni kwa ajili yetu. Inatueleza mambo katika vizazi vyote, lakini upeo wa historia, yani Danieli hukumu, hukumu ya mwisho inakuja kwa wakati wetu. Jambo hili linashangaza kwamba watu wanasema kwamba toa agano la kale hatuhitaji. Yesu alisema mtakapoona mambo haya yakitokea, ukiona ule uchafu umesimama hapa. Hebu msomaji wa Danieli na aelewe, akiuzungumzia siku za usoni, Yesu mwenyewe analenga Danieli kuhusu wakati wetu, na hachukui sifa, anampa Mungu sifa. Unaona kwamba kuna dini mbili katika ulimwengu huo. Kuna dini moja ambayo inamzunguka binadamu na nyingine inamzunguka Mungu. Na vita hivi ni kwa ajili ya kila mtu na kila nafsi katika ulimwengu huu. Na utashangazwa ni nani anayetetea dini inayomzunguka binadamu. Utashangazwa. Nitaweka hayo mambo katika ukuta hapa. Danieli 2:29. E mfalme, ulipokuwa umelala kitandani, yalikujia mawazo kuhusu mambo yatakayotokea baadaye, naye mfunuaji wa siri akakuonyesha ni kitu gani kitakachotokea. Na hii ndivyo alivyoota. Aliangalia sanamu ambayo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, mikono ya fedha na shaba, na kichwa cha dhahabu kilikuwa kuu sana, mikono na kiuno cha shaba na miguu ya chuma, miguu miwili, na baadaye nyayo ya chuma na udongo wa mfinyanzi. Na akaona mwamba uliotupwa kuja duniani, ikaipiga sanamu na kuiharibu, na inaipiga katika nyayo.
Inaipiga katika nyayo. Je, ndoto hii inamaanisha nini? Biblia itatuambia maana yake. Tusidhani tu. E mfalme, ulitazama na mbele yako ilisimama sanamu kubwa, kubwa mno kupita kiasi, sanamu iliyong'aa inayotisha kwa kuonekana kwake. Hiyo ndiyo aliyoota. Na uliona mwamba huu ukija. Danieli 2:32-33. Kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu safi, kifua chake na mikono yake vilikuwa vya fedha, tumbo lake na mapaja yake yalikuwa ya shaba, miguu yake ilikuwa ya chuma, na sehemu ya nyayo zake zilikuwa chuma, na sehemu nyingine zilikuwa udongo wa mfinyanzi uliochomwa. Kwa hivyo alikuwa anatazama siku za usoni kuhusu siku za mwisho. Ulipokuwa unaangalia jiwe lilikatwa, hebu tazama kwa makini, lakini si kwa mkono wa mwanadamu. Kwa hivyo kuingilia kati huu sio ya kibinadamu, lakini ni kwa namna gani? Ni wa kiungu. Inaipiga sanamu katika nyayo. Hebu kuwa makini hapa. Haipigi sanamu katika mapaja. Unasikiza? Haipigi sanamu katika mapaja. Kwa nini niitilie mkazo jambo hili? Ni ya muhimu sana kwa sababu dini nyingi ulimwenguni pale nje wanafundisha kwamba sanamu ilipigwa katika mapaja, lakini sanamu haikupigwa katika mapaja, ilipigwa katika nyayo. Mwamba haipigi mapaja. Kwa hivyo, kwa mlinganisho huu mdogo, nusu ya dini nyingi pale nje, yani dini za Kikristo, wanafundisha makosa. Jambo la kushangaza. Hebu tuendelee. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema, inaipiga katika nyayo wa udongo na chuma na kuiharibu. Danieli 2:34. Kwa hivyo mwamba ni nani? Kwa hivyo ikiwa si ya kibinadamu ni ya kiungu. Ikiwa basi unasubiri msaada kutoka katika taifa kuu, sijui ni taifa gani, ninayo ujumbe kwako. Kuingilia kati huu ni wa kiungu na ni kurudi kwa Kristo mara ya pili. Ndipo hebu tazama ile chuma, ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vikavunjika vipande vipande kwa wakati. Hebu fikiria, ikiwa sanamu hii ni ya kufuatana, kwa nini basi ukiipiga miguu chuma, yani miguu, ule udongo, yani nyayo, shaba, hiyo mapaja, fedha, mikono na kifua, na ile dhahabu ikavunjika vipande vipande kwa wakati mmoja, na kukawa kama makapi katika sakafu ya kupuria nafaka wakati wa kiangazi, zote zikaharibiwa kwa wakati mmoja. Ikiwa basi falme hizi zinafuatana, basi ina mantiki hapa? Ndiyo, ina mantiki. Ikiwa tu falsafa za kichwa ziliweza kuendelezwa na kujengwa katika falsafa za kifua na zikatiwa nguvu katika falsafa za mapaja na baadaye ikaingizwa katika falsafa za chuma na baadaye ikaweza kusambazwa katika dunia katika falsafa ya chuma na udongo, na falsafa hii inaharibiwa kwa wakati mmoja katika historia kwa ufalme za upande ule mwingine, yule adui wa Mungu anaharibiwa kila kitu. Je, siku hizi tunafundisha falsafa za Kibabiloni? Tunafundisha kabisa. Inaitwa mvinyo wa Babiloni. Utashangazwa katika hotuba hiyo jinsi ambayo tunafundisha falsafa za Kibabiloni. Je, zile za Kimedo Persia ndio tunafundisha? Je, dini ya Mithra iko siku hizi katika ulimwengu wa sasa? Dini kubwa katika ulimwengu huu, dini iliyo na nguvu sana katika ulimwengu huu inafundisha Umithrai. Jambo la kushangaza, hiyo ni Uamedi na Uajemi. Je, falsafa za Kigiriki katika ulimwengu wa sasa? Ndio, kwa wingi. Je, dhana ile ya mageuzi inatoka wapi? Imetoka katika Aristotle. Je, namna yetu ya mafikara, Kila neno kuhusu sayansi inatoka wapi? Wagiriki. Je, kuhusu chuma? Je, kuna mambo kuhusu mafundisho ya Kirumi? Ndiyo. Mfumo wetu wa sheria imeweza kujengwa katika mafikara ya Kirumi ambayo imeweza kuingizwa kwa yote hizi. Na nyayo za chuma na udongo ni warithi tu wa mifumo zilizopita. Upepo ukavipeperusha bila kuacha hata alama. Ni jambo la muhimu. Upepo ni vita. Vita hivi vya mwisho vitaharibu falme zote. Lakini ule mwamba ulioipiga ikawa mlima mkubwa. Mlima inawakilisha taifa. Kwa hivyo ukajaza nini? Dunia nzima. Hakutakuwa na mataifa tofauti jinsi tulivyo navyo. Ikiwa basi una tumaini lako kwa moja hiyo mataifa, sahau. Unabii huu unasema hapana. Danieli 2:35. Isaya 65:17, tazama nitaumba mbingu mpya na dunia mpya, na mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayatakuja akilini. Kwa hivyo anatoa maana ya mfalme. Hebu mfalme, mfalme wa Babiloni aliyesimamia Babiloni ni mfalme wa wafalme. Kuna mambo mazuri hapa. Ni kaa ndogo, kaa ndogo. Kuna mfalme wa wafalme ambaye ni kaa kubwa na kaa ndogo. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu Kristo. Ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na huyu ni mwingine anayejiita mfalme wa wafalme, na alijulikana kama mfalme wa wafalme. Alikuwa ni mfalme wa wafalme kiongozi. Je, kuna nguvu zingine sasa hizi ambayo ina jina rasmi mfalme wa wafalme? Ndiyo. Kuna nguvu siku hizi ambaye ni kuu, iliyo ya ndani mno, ambaye itatushangaza. Na jina lake rasmi ni mfalme wa wafalme. Falsafa za Kibabiloni ikiwa nasi siku hizi. Mungu wa mbinguni amekupa wewe utawala, uweza, nguvu na utukufu. Ewe mfalme, ni mfalme wa wafalme. Kaa ndogo, wewe ndiwe kichwa cha dhahabu. Baada yako ufalme mwingine utainuka ulio dhaifu kuliko wako. Danieli 2:39. Kwa hivyo Babiloni ingepita na baadaye ufalme mwingine ungekuja ambaye ni mdogo. Dhahabu na shaba ni kizuri lakini ni ya nguvu mno. Kwa hivyo falsafa huu wa mfalme wa mfalme katika kichwa cha dhahabu, kwa hivyo falsafa hii ya njia nyingine kufikia mbinguni ilitiwa nguvu katika ufalme uliofuata, lakini ikawa isiyo na ustaarabu. Na kifua kile cha fedha kulikuwa na sehemu mbili, na kutakuwa na sehemu mbili ya ufalme unaofuata, na dunia nzima uliweza kumsujudia. Babiloni isingeweza kuharibiwa. Nebukadneza alifikiri kwamba amejenga ufalme ambao ungedumu milele. Hapa ni maandiko yaliyopatikana yaliyo na muhuri wa Nebukadneza iliyoandikwa hebu na idumu milele. Asingefikiria kwamba ufalme wake ungeweza kuharibiwa, lakini Danieli aliweza kumwambia kwamba ufalme wako ungepotea, ufalme wako ungepotea. Na akasema hapana, haitawezekana. Alifanya nini? Baada ya kujinyenyekeza mara ya kwanza, na baadaye moyo wake ukatiwa ugumu, na akafikiria akasema, haiwezekani, nitaenda kinyume na mfalme wa falme. Ufalme wangu wa dhahabu hautaweza kuvunjwa. Haitaenda kwa fedha, kwa shaba na chuma na chuma na udongo. Alikataa. Itasimama milele. Hebu nijenge sanamu ya dhahabu yote kutoka kichwa hadi miguu. Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini akifanya hivyo? Alikuwa anaenda kinyume na Mungu wa mbinguni. Alikuwa anasema naenda kinyume na wewe, nitaweka ufalme wangu na hautaweza kuiharibu. Je, kuna nguvu ambazo zinasema siku hizi mambo hayo hayo kwamba naenda kinyume na wewe na nitaweka ufalme wangu ambao hutauharibu? Je, inawezekana? Tutaona kwamba ndiyo ipo.
Ni ukweli mchungu katika ulimwengu tunaoishi. Kwa hivyo mfalme huyu alikuwa na kiburi katika wakati huu, lakini kuna mfalme sasa hivi ambaye ana kiburi mno. Danieli 3:16-18. Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea wenyewe mbele zako kuhusu jambo hili. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuri wakaya moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka katika mkono wako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutakutumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Kwa hivyo akawaita kila mmoja, hata wale Waibrania ambao alimfafanulia njozi yake na kuambia, inama. Ikiwa mtasikia sauti ya muziki na kila kitu na ala zote za muziki, piga magoti. Je, muziki inatumiwa siku hizi kuwaleta mataifa pamoja? Ndio ama hapana? Tutaona ndio wanatumia. Kwa hivyo hawa watatu wakamwambia, hatutapiga magoti. Ikiwa hata Mungu hatatusaidia, hatutapiga magoti. Nani alisema hivyo? Ayubu alisema hivyo, alikuwa na imani kama hii. Alisema, ikiwa hata ataniua, nitazidi kumtumikia. Ni mambo makuu. Kwa hivyo wakatupwa katika moto, na nini kilifanyika? Kamba zao zikaweza kuungua, na wale askari waliowatupa wakauchomwa hadi kufa. Na Danieli 3:26 inasema, ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuri wakaya moto na kupaza sauti, Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni njoo huku. Kwa sababu alipoona ndani, aliona wanne aliyefanana na mwana wa Mungu, sawa sana Biblia King James. Toleo zingine zinasema kwamba alionekana kama mwana wa miungu. Kuna tofauti mbili. Danieli 3:28, ndipo Nebukadneza akasema, haimidiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, ambaye amemtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake. Walimtumaini na kutogopa amri ya mfalme, nao wakawa tayari kufa kuliko kumtumikia au kuabudu mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wao. Kwa hivyo kisa hiki kinatuambia kwamba Nebukadneza alijinyenyekeza. Je, unajua kwamba Nebukadneza ndiye mfalme tu wa kimataifa aliyekuwa na ruksa ya kuandika katika Biblia? Aliandika sura katika Biblia. Kisa cha kubadilika kwake. Soma kitabu cha Danieli. Na Nebukadneza naamini kwamba atakuwa mbinguni siku moja, kwa sababu aliweza kubadilika, kiburi chake kikashushwa. Hivyo ndivyo ilivyoonekana. Ilikuwa ni mji mkuu. Hii ni nembo ya Babiloni, simba, na hii alimjengea mke wake Amuhea, ambaye alitamani milima, na hapa ilikuwa ni eneo tambarare. Kwa hivyo hakuwa na furaha. Kwa hivyo akamwambia, nitakujengea mlima, na akamjengea. Hawa walikuwa ni wafalme wa siku hizi, walikuwa na nguvu. Hii ni mlango ule wa Ishtar ambaye utaipata katika makavazi ya Pergamon, michoro ya zamani ya mawe, maandiko ya cuneiform yaliyochimbuliwa yanaonyesha kichwa. Milango hii ni kwa mshangao wa makutano na watu, kwa uzuri niliyoipamba, kwa mshangao wa watu wengi nimeijenga. Kwa mshangao wa wengi nimejenga nyumba hii. Nabonidus alikuwa nani? Alikuwa baba wa Belshaza. Mwana wangu, sadaka ya mwili wangu, baba ya Belshaza. Wakosoaji huwa wanakuwa na mambo mengi hapa pia, kwamba Biblia inasema kwamba mfalme wa mwisho alikuwa Belshaza, lakini hawa wanasema hapana, hakuwa Belshaza, alikuwa Nabonidus. Lakini hawakujua kwamba katika maandiko ya cuneiform kwamba katika wakati huu Nabonidus alikuwa ameondoka, ameenda katika ibada, na alikuwa ni mtu aliyependa ibada, na alikuwa ni kuhani wa Kibabiloni, na akampa mtoto wake uongozi. Na haya ndiyo maandishi yaliyopandikana. Na kwa Belshaza mwanangu, sadaka ya mwili wangu, hebu na umuhimidi Mungu mkuu moyoni mwako, na usiruhusu dhambi, na utosheke na utele wa maisha, na umwogope Mungu mkuu. Yaani mwana wangu wa kwanza. Mungu anazungumza na watu wa sasa, ukurasa wa 154. Biblia ikathibitishwa. Katika mwaka 1882 kuna maandiko yaliyopatikana kwamba yanayosema kwamba Nabonidus alimwachia ufalme mtoto wake. Na 1916 kulikuwako na Kiapo ya Belshaza na Nabonidus ikisema kwamba mambo haya yalifanyika, Biblia ikathibitishwa. 19:24 maandiko yale yale yakapatikana kwamba nakupa ufalme mwanangu Belshaza, na hawa wakosoaji wakashindwa sana hapa. Na baadaye maandiko yakapatikana ukutani, na baadaye utasikia kisa cha nabii mkongwe Danieli alipoitwa kuweza kufafanua maandiko yale ukutani. Mene, ameuhesabu ufalme wako Belshaza, nawe ameumaliza. Tekel, ameupima ufalme wako nao umepatikana umepungua. Peres, ufalme wako umegawanyika na kupewa Wamedi na Waajemi. Mambo ya kupendeza. Mikono miwili, Wamedi na Waajemi. Na nabii anafafanua maandiko yaliyoandikwa kwa mkono wa Mungu ukutani. Je, unajua kwamba katika Biblia kuna maeneo mane ama mara nne ambapo Mungu aliandika kwa kidole chake? Mara ya kwanza aliandika amri 10 kwa kidole chake. Biblia inasema aliandika katika mbao mbili za mawe. Na Musa alipoziharibu, aliposhuka na kuwakuta Wanaisraeli wakiabudu sanamu, na baadaye akachonga mbao zingine, na Mungu akaandika kwa kidole chake mambo aliyoandika katika ya kwanza. Na hapa Babiloni, wakati Babiloni ilikuwa inaanguka, Mungu aliandika kwa kidole chake. Kwa hivyo Mungu alitaka kuweka wazi kwamba kila mtu ajue kwamba atamaliza Babiloni. Aliandika kwa kidole chake. Na mwisho Biblia inasema kwamba kuna Babiloni nyingine katika kitabu cha Ufunuo ambayo itamalizwa kwa uhakika. Na mara nne ni wapi ambapo Mungu aliandika kwa kidole chake? Yesu aliandika kwa kidole chake katika mchanga. Inashangaza. Ni eneo tu ambapo Yesu aliandika kitu kwa kidole chake. Babiloni sio kubali. Yeremia 51:9, tungemponya Babeli lakini hawezi kuponyeka. Ufunuo 2:21, nimempa muda wa kutubu lakini hakutaka. Kuna Babiloni ya zamani na kuna Babiloni ya sasa. Babiloni ya sasa ni nani? Biblia inazungumzia Koreshi miaka 150 kabla hajazaliwa. Isaya 45 nasema, hili ndilo asemalo Bwana kwa mpaka wa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume kuutisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake ili kwamba malango yasije yakafungwa. Biblia inatabiri kwamba mfalme Koreshi atakuja na atawaweka watu huru. Biblia inamuita mpaka mafuta wangu. Je, unajua kwamba Biblia inatumia neno hili kwa Koreshi na pia inaitumia kwa Yesu Kristo? Kwa hivyo mfalme huyu wa kipagani anamaliza Babiloni, anatumiwa kama mfano wa mfalme mkuu ambaye atakuja na kumaliza Babiloni ya mwisho. Jambo la kushangaza. Jambo la kushangaza. Silinda ya Koreshi ambaye ilikuwa na maandiko jinsi yalifanyika. Mimi ni Koreshi, mfalme wa ulimwengu, mfalme mkuu wa mwenye haki, mfalme wa Babiloni, mfalme wa Sumer na Akkad, mfalme wa pembe nne ya ulimwengu, mwana wa Kambezi. Nilipoingia Babiloni niliingia kama rafiki na nikatoa kiti cha enzi kati ya furaha na vifijo katika kasri la gavana. Askari wangu wasio na hesabu walitembea Babiloni kwa amani na uwazi. Niliwakanya kutumia fujo juu ya Karna, Sumer na Akkad. Nilitendea amani Babiloni na miji mingine. Nilipiga marufuku utumwa iliyo kinyume na haki za kibinadamu. Nilijenga upya nyumba zilizoharibiwa, niliwachukua tena katika mahali penye amani. Bata na hua nilijaribu kutunza makazi yao. Najua kwamba Mungu anaenda kurudisha kila kitu. Jeshi liliingia pale katika malango ya Babiloni yaliyokuwa wacho wazi. Mto uliweza kubadilishwa mkono, na Mungu ndiye anayebadilisha wakati na kuwashusha wafalme wengine, na yeye ndiye anawapa wengine hekima wasio na hekima. Hiyo ikamaliza Babiloni, na ufalme wa Babiloni ukakwisha, na ufalme unaofuata utakuja.
539 hadi 531, ufalme uliofuata ukaongoza dunia. Wamedi na Waajemi wakaja wakawafuata Wababiloni. Danieli 2:39 inasema, baada yako ufalme mwingine utainuka utakaoongoza dunia mzima. Nina uhakika kwamba hamna taifa, mji au watu ambapo jina lake halikufikia. Kulikuwepo labda na mkono wa Mungu ulioongoza kuzaliwa na matendo yake. Kitabu hicho cha 16. Kwa hivyo Biblia inazungumzia kuinuka kwa ufalme wa Wamedi na Waajemi na anguko lake la mfalme mwingine mkuu Alexander atakayeangamiza jeshi hili. Je, unajua kwamba wale Alexander aliwapiga wa Amedi akiwa na askari 45,000 wenyewe, na Wamedi na Waajemi walikuwa na majeshi milioni 1, akawaangamiza. Alikuwa ni mpangaji mkubwa na alijua nini cha kufanya. Kwa hivyo ufalme wa Kigiriki ukafuata ule wa Wamedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi waliongeza katika ibada ya Kibabiloni, ilichukua ibada ya Kibabiloni ikaitia nguvu kwa namna ya Kimithrai na baadaye ikaipa iliyofuata, baadaye ikachipuka tena kama dini maarufu kwa watu wa ndani wa Rumi. Jambo la kushangaza. Lakini falsafa ya Kigiriki ilikuwa ndiyo msingi ya falsafa nyingi katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo Wagiriki walifuata baadaye, baada ya Wamedi na Waajemi. Baadaye, baada ya Wamedi na Waajemi na Wagiriki, hatimaye kutakuweko na ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma. Ikiwa tutaona askari jinsi walivyokuwa katika siku za zamani, Wagiriki na Warumi ilikuwa ni mlinganisho mzuri. Ni silaha za Wagiriki hizi, tazama ni shaba. Walitumia shaba kama silaha. Baadaye askari wa Kirumi, huyu ni askari wa Kirumi, na je, silaha zao zilitengenezwa na nini? Na chuma. Jambo la kushangaza. Kwa hivyo hata ishara hizi zinashangaza. Kwa hivyo tunatoka katika shaba kwenda katika chuma, na askari hao walikuwa na silaha za kushangaza. Na alikuwa na mshipi huu hapa kumlinda, na alikuwa na ngao iliyoweza kumlinda mabega, na lazima nitazame ulimi wangu hapa. Na kulikuwako na upanga huu mfupi. Ilikuwa ni jeshi kubwa, na nguvu za Rumi hazikulinganishwa. Chuma ina nguvu kuliko shaba. Rumi ilikuwa na nguvu kuliko Wagiriki. Mabaki ya Rumi, Rumi iliyokuu. Hatimaye kutakuwa kuna ufalme wa nne wenye nguvu kama chuma, kwa maana chuma huvunja na kuponda kila kitu, kama vile chuma ivunjazo vitu vipande vipande, ndivyo ufalme huo utakavyoponda na kuvunja vingine vyote. Kwa hivyo ni ufalme katili. Je, walikuwa wakatili wa Rumi? Je, walimfanyia nani aliyekaidi? Waliwasulubisha. Hiyo ni ukatili. Na katika anguko la Yerusalemu waliwasulubisha watu wengi. Kila mtu labda alisulubishwa. Usingewachezea Warumi. 22 Juni 168, katika vita vya Pydna, Pactius mfalme wa Macedonia aliweza kupondwa kabisa na majeshi ya Rumi. Katika siku hii iliangamia ufalme wa Alexander Mkuu miaka ine ine baada ya kifo chake. Kwa hivyo ikaweza kuangamia. Mwanahistoria Edward Gibbon anasema sanamu ya dhahabu, fedha, shaba zilizowakilisha mataifa na wafalme zao zilifungwa na kuvunjwa na ufalme wa Rumi wa chuma. Katika kitabu hicho, dunia nzima inakubali kwamba chuma ni ufalme wa Rumi. Katika karne ya pili, Hippolytus aliandika kuhusu Rumi, furahia Danieli mbarikiwa, hujakosea, chuma anatawala sasa. Je, unajua kwamba Alexander alipoingia Yerusalemu, wale waandishi walikuja kwake wakiwa na Torah na wakamwambia utatawala. Danieli alisema utashinda. Na kwa ajili ya hiyo Alexander hakuharibu Yerusalemu, bali alijumuisha.
Biblia ilisema kabla ya wakati nani atatawala. Na wakosoaji wengi husema hapana, Danieli aliishi baada ya mambo haya, Biblia ina makosa. Lakini Biblia imeweza kuthibitiwa katika jambo hili, kwa sababu katika zile nyaraka za Dead Sea ina sehemu za kitabu cha Danieli ambayo Aramaic iliweza kubadilishwa kutoka katika Aramaic kwenda katika Kiebrania. Na walipoisoma Kiaramaiki hicho, ilikuwa Aramaiki ya baadaye, na walipata nini katika maandiko hayo? Ilikuwa ni Kiaramaiki cha Waamedi na Waajemi. Kwa hivyo kitabu cha Danieli ikathibitishwa kutoka wakati huo hadi wakati mambo haya yameweza kunakiliwa. Kwa hivyo iliandikwa kabla ya wakati. Usichezee Biblia, usichezee Biblia. Kwa hivyo nguvu hii ya Rumi iliharibu. Mwanahistoria Charles Rohn anasema waliteka bila kubagua mikoa yote na falme zote na kusongeza ufalme wao juu ya mataifa yote. Hawakuwa na mipaka wa mradi wao ila tu ile ambayo majangwa au bahari ilifanya iwe vigumu kupita. Historia ya zamani, kitabu cha 4, kurasa wa 79. Kwa hivyo mwaka wa 168 hadi mwaka wa 476 Rumi ambaye ni ya chuma iliweza kutawala. Kulikuwa kuna miguu miwili ya chuma, jambo la kushangaza. Rumi iliweza kugawanyika katika sehemu mbili, ya magharibi na ya mashariki. Na mfalme kwa miaka mingi baada ya Constantine alitawala kutoka katika mashariki ya Kibizantini. Alitawala falme yote, lakini ya magharibi ilifuata njia nyingine. Jambo la kushangaza, kisa cha kushangaza. Kama vile ulivyoona Danieli 2:41 kuwa kwa sehemu ya nyayo ya vidole vilikuwa vya udongo vya mfinyanzi ulichomwa. Na je, kuna sehemu za Rumi katika nyayo? Ndiyo, ipo pale. Chuma kipo, chuma kijaondoka. Kwa hivyo utakuwa ni ufalme uliogawanyika. Je, dunia sasa hivi inataka kurudisha Rumi ya zamani? Ndiyo. Je, kuungana kwa Europa ni nini? Je, umewahi fikiria kuhusu jambo hili? Kwa hivyo itakuwa ni ufalme uliogawanyika. Danieli 2:42 anasema utaona kwamba serikali za Ulaya zilikuwa moja yenye nguvu na nyingine isiyokuwa na nguvu. Je, hakukuwa wakati ambapo Wafaransa walikuwa na nguvu au Wajerumani? Je, kuna wakati Wadeni waliweza kuongoza kwa wakati fulani? Je, taifa la Waaustria ilikuwa na nguvu kwa wakati mmoja? Ndiyo, ilikuwa nayo. Kwa hivyo historia imeweza kuweka wazi hili. Yeremia 16:8 nasema, kama vile udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi ndivyo mlivyo katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mataifa haya yanaweza kuwa na kiburi, lakini yataondolewa. Zingegawanyika katika vipengee 10. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba kutakuwa na vidole 10 ambavyo vitakuja. Vidole hivi 10 vinashangazwa. Je, zinatoka wapi? Katika magharibi au mashariki? Swali muhimu. Na Biblia inatuambia wazi kwamba zitazuka kutoka katika Rumi ya magharibi, na kwamba Rumi ya magharibi itaweza kufanya dunia nzima ikubali mafundisho yake. Je, magharibi inayo nguvu katika ulimwengu yote? Ndiyo. Ni mafundisho na hekima ya wazungu ndio iliyochukuliwa katika dunia nzima. Ni wazungu hawa ndio walioiteka Amerika ya Kusini. Ni kutoka katika nchi za magharibi za Ulaya ambayo Marekani na Kanada iliweza kuingizwa katika hekima hiyo na falsafa hiyo. Ni mtazamo wa magharibi ambaye inatoa katika watu wa Ulaya ambaye inaongoza matokeo ya dunia ya sasa. Mataifa makubwa yanatoka ama mizizi yao inatoka katika Ulaya ya Magharibi. Je, walikuwa nani hao wa Anglo-Saxon, wa Franks, wa Alaman, Ostrogoth, Heruli, Burgundia, Visigoth, Suevi, Vandals walikuwa kina nani? Kwa hivyo hivyo ndivyo Rumi ilivyogawanyika. Hebu tazama, kuna taifa lingine hapa linaloitwa wa Ostrogoths na kuna lingine linaloitwa wa Visigoths na kuna Burgundian na wa Franks. Naam, kuna Anglo-Saxons na wa Franks na Warumi walikuwa na muungano mkuu kwa wakati huo. Wa Ostrogoths na wa Visigoths walikuwa na dini tofauti kwa wale wote wa Ulaya, na vita vingi viliweza kupiganwa juu ya jambo hili. Na Waalamani ni Wajerumani, Wajerumani ndio mabaki wa Alamani, na Waswiss ni Waburgunda, French na Italians, wa Lombards na Portuguese na Spanish ni Visigoths, na watatu wake Heruli, Vandals na Ostrogoths hawapo tena, wameondolewa, wametolewa kabisa. Wa Ostrogoths wa mwisho kuondolewa ilikuwa ni taifa kubwa iliyoongoza mambo mengi katika Rumi. Walitawala juu ya Rumi yenyewe. Visigoths walikuwa pale Uhispania na walikuwa na dini tofauti. Kulikuwa kuna vita vingi vilivyopiganwa juu ya Uhispania, ikaweza kugawanyika katika vipengee viwili na kukawa na umwagikaji wa damu wa namna ya juu, na Waheruli, wa Vandals na wa Ostrogoths wakaondolewa kabisa. Historia inatuambia kwamba hawa watatu waliharibiwa kwa sababu walikuwa na falsafa ya Kiarian inayomaanisha kwamba waliendekeza dhana kwamba Kristo hakuwa Mungu na kwamba wakaweza kuharibiwa. Lakini tuna ujumbe tu kutoka katika sehemu moja. Maandiko yao yote, kila kitu walichoandika imeweza kuharibiwa. Maktaba yao hazipo tena, na hivyo basi hatujui waliamini nini. Lakini ukweli ni kwamba wa Ostrogoths walipokea dini yao kutoka Palestina na ilikuwa ni Ukristo wa kweli ulio katika Biblia. Ndivyo waliweza kuharibiwa. Lakini sina muda wa jambo hili, kutakuwa na fundisho zima kuhusu jambo hili. Kwa hivyo tuendelee na unabii huu. Kama vile ulivyoona chuma kikiwa kimechanganyia na udongo wa mfinyanzi uliochoma, ndivyo watu watakavyokuwa na mchanganyiko. Kwa hivyo Rumi iliposambaratika, zikazuka 13 zikaondolewa, watajichanganya na mbegu ya binadamu. Wataka kujiunga tena kwa kuwaona, lakini hawataungana jinsi ambavyo chuma hakiwezi kuungana na udongo. Kwa hivyo kulikuwa na wafalme wakubwa wa Europa wakitaka kujiunga tena kupitia ndoa, na hivyo basi Malkia Diana na Mfalme Frederick wakijaribu kuleta mataifa pamoja. Na hapa kuna Frederiksberg huko Denmark ambapo wafalme wakuu na malkia wakuu waliweza kuongoza. Danieli 2:43 inasema kama vile unachoma kikiwa kimechanganyika na udongo, ndivyo watu watakavyokuwa na mchanganyiko, lakini hawatabaki wameungana tena, kama vile chuma kisichoweza kuchanganya na udongo. Hapa ni Malkia Victoria na Mfalme Christian. Unajua kwamba Malkia Victoria hakuwa Mwingereza? Unajua kwamba alikuwa Mjerumani? Unajua kwamba alizungumza Kijerumani alipokuwa anataka kufa? Alipokuwa anataka kufa, lugha yake ya mama ilimrejea. Naam, na Mfalme Christian wa Denmark na wazao wake wakaweza kujichangana ili mataifa yaweze kuungana. Kwa hivyo wafalme tofauti walijaribu kuungana tena. Hapa Papa akimtia taji Charles Mkuu, yule Charlemagne, mfalme wa taifa takatifu ya Rumi. Kwa hivyo kwa dhana tu alikuwa ameunganisha Europa, na alipokuwa anapokea ile taji, ufalme ule ukasambaratika tena na ukaweza kugawanyika. Na kwa muda mfupi zilikuja pamoja na baadaye kuanguka. Kwa hivyo wakina Charles, wakina Louis na hawa wafalme wengine wote na wafalme wakubwa walitaka kujiunga tena, na baadaye akaja huyu anaitwa Napoleon Bonaparte.
Ndugu yake alikuwa ni kiongozi mkuu wa Freemason katika nchi ya Uhispania. Jambo la kushangaza, alikuwa kiongozi mkuu, na hao wote walikuwa na mwingiliano wa kindani. Alitaka kuunganisha Ulaya, na katika vita vya Waterloo akapokea Waterloo yake. Na historia ya kushangaza tutaizungumzia kwa undani, kwa sababu kila kitu tunachokisikiza sio ukweli, ndugu zangu. Hapa Napoleon anachukuliwa utumwani, uhamishoni, na Napoleon sema nitaka kuanzisha mfumo wa Ulaya, sheria za Ulaya, mahakama ya Ulaya. Kungekuwa na watu wa moja katika Ulaya, Ulaya ingekuwa taifa. Hiyo katika mwaka huo. Alitaka kuunga Europa tena. Baada ya Waterloo, Dr. Arnold Thomas anasema kukombolewa kwa Ulaya kutoka kwa uongozi wa Napoleoni haikufanikiwa shwa na Urusi wala Ujerumani au Uingereza, bali kwa mkono wa Mungu. Je, adui mkubwa wa nguvu hizi ilikuwa ipi? Je, ilithibitiwa na nani? Sio mwingine bali moja kwa moja na mwonekano wa Mungu. Kitabu hicho kilichotajwa. Napoleon alikuwa na silaha nzito nzito na angewashinda wale Waingereza kwa sababu alikuwa na silaha ndogo ndogo. Lakini siku hiyo mvua iliweza kunyesha na silaha zake nzito nzito zikaweza kukwama katika matope na wasingeweza kutembea. Kwa hivyo zile nyepesi ndizo zingeweza kutembea kwa urahisi, na ndio iliyotakikana kuwabomoa na kuharibu. Kwa hivyo nani aliyeshinda? Ni hali ya anga au silaha? Inashangaza kwamba wanasiasa wa zamani walisema kwamba historia iko upande wa walio na silaha nzito nzito. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, amemwonyesha mfalme Nebukadneza kitakachotokea siku za mwisho. Fungu la kupendeza, Danieli 2:28, siku za mwisho. Ukiwa utasoma Biblia yako katika kitabu cha Luka na Mathayo 24, Luka 21, utaona jinsi mambo yatakavyotokea, jinsi ambavyo falme moja itaweza kufanya vita na falme zingine, na mambo ya mwisho yatakuwa ni taifa baada ya taifa, falme juu ya taifa, vita, njaa na mambo haya mengi. Na baadaye Mathayo inasemaje? Kristo anakuja kwa utukufu, jiwe ambalo litamaliza mambo haya na falme zote za ulimwengu huu. Huyu ni Kaiser Wilhelm, alitaka kuleta mwisho wa mgawanyiko huu. Na kuna kisa cha kupendeza hapa. Kuna kanisa huko Ufaransa katika mji wa Metz, kuna sanamu nje ya Danieli akiwa kidole chake kimeelekea katika maandiko. Jambo la kupendeza. Na Kaiser Wilhelm alikuwa ni mtu aliyeitilia mkazo sanamu hii. Kwa hivyo siku moja ile kanisa ilitaka kujengwa upya kwa sababu paa lake lilikuwa limeanguka, na hivyo basi walitaka kuirudisha. Kwa hivyo wakamwambia Kaiser Wilhelm awasaidie na pesa za kuweza kurekebisha kanisa hili. Kaiser Wilhelm aliwaambia hivi, mna sanamu katika kanisa lenu ya Danieli. Kwa hivyo alijua kitu Danieli alisema, na hivyo basi alikuwa amekasirishwa na unabii. Anaambia kwamba nitawapa pesa ya kujenga kanisa lenu tena ikiwa mtatoa kichwa chake, na kwa sababu na muweke kichwa changu katika sanamu hiyo. Je, unadhani walifanya hivyo? Ni historia. Je, walifanya hivyo? Walifanya hivyo. Waliweka kichwa cha Danieli katika hifadhi na baadaye akatengeneza paa, na kwa muda fulani kichwa cha Kaiser Wilhelm kilikuwa pale. Alikuwa anajaribu kusema nini? Alikuwa kama Nebukadneza wa zamani. Alikuwa anasema, sijali kitu ambaye nabii wenu amesema, nitaifanya. Ndivyo alikuwa anasema. Sijali alisema nini, nitafanya hivyo. Inashangaza. Amekufa, lakini sio kaburi lake. Hii ni umbwa wake, Senta.
Begleitete seine Majestät den Kaiser.
Anasema kwamba umbwa wake aliweza kuwa pamoja naye, yani Kaiser, katika vita vya kwanza vya dunia 1914 hadi 1918, na baadaye kukazuka mwingine 22, 21, na yeye anabadilisha nyakati na wakati na kuwatisha wafalme wengine. Na ikiwa basi we Kaisa Wilhelm utadhani kwamba utaweka kichwa chako pale na kwamba utafanya mambo yako, utakufa na haitafanyika jinsi unavyotaka. Na huyu akafuata mwingine. Na kuna kisa cha kushangaza hapa. Huyu ni mwingine. Je, alikuwa anajua nabii wa Danieli? Je, unadhani alikuwa anajihusisha nayo? Adolf Hitler alikuwa anapenda mambo ya kichawi kuliko yeyote yule. Kuna wawili waliojihusisha na uchawi. Mmoja alikuwa ni Napoleoni. Napoleoni bila shaka alituma kikosi chake kizima kwenda Misri ili waweze kutafuta chanzo ya nguvu ya yule Firauni aliyetupa fimbo yake chini na ikawa nyoka. Unajua hilo? Na ni Wafaransa ndio waliopata nini pale Misri? Jiwe la Rosetta, ambapo kuna maandiko ya kieroglifiki yaliweza kufahamika. Jambo la kushangaza. Na wakaweza kujifunza siri za wa Misri na uchawi wa ndani, na ujuzi huu ukaingizwa katika kitabu cha Kihemetiki. Na wakaweza kujifunza mwanzo wa Ham na Ham na Hames, yani mwana wa Ham, na hekima hii ya kichawi, na wakaandika vitabu vikubwa kuhusu historia ya Misri. Huyu bwana hapa alikuwa ni mchawi wa ndani, alikuwa ni mfundwa wa ndani wa mfumo huu wa kimizimu. Je, unajua kwamba SS iliweza kujengwa kwa misingi ya kichawi? Je, unajua kwamba alituma kikosi kizima wapi? Misri. Na ni wa akiolojia wa Kijerumani ndio waliochimba machimbo makubwa wakilindwa na Roma, na pale siri za kindani zikaweza kutiwa pamoja ya kanuni za kichawi ambayo inawaongoza wafalme wengi na viongozi wengi. Sasa tutaenda kuzungumzia mambo haya hivi karibuni. Adolf Hitler alijua kuhusu nabii wa Danieli. Tunajuaje? Alitoa amri, alizungumza na lile kanisa la Metz na kuambia, je, unakumbuka kwamba kuna kichwa ya Kaiser Wilhelm katika sanamu? Iondoe. Hebu rudisha kichwa cha Danieli. Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini? Anasema kwamba kichwa kile kilirudi. Alikuwa anasema bila kichwa ama kichwa kiwepo nitafanya. Inashangaza. Historia inapendeza. Ukisoma siri hizi za kichawi na jinsi ambavyo imeweza kuathiri viongozi wetu wakubwa katika ulimwengu huu, utashangazwa. Na hapa Adolf Hitler alikuja na angalia nembo yake ya swastika ambayo ni ishara ya ibada ya jua, ni ishara ya Lucifer. Inatumika na vyama vya Theosophy ambayo inasema kwamba Lucifer ati ndiye neno na mwokozi. Inatumiwa na wanatheosofia. Na theosofia je, imekufa? Hapana, theosofia ipo na ni msingi mkubwa wa mataifa makubwa na watawala katika ulimwengu huu. Na tutaweza kuweka mambo haya wazi katika hotuba zijazo. Ni mambo ya kushangaza. Kuna tai pale ambaye ni ishara ya Mungu. Unajua Biblia inatumia tai kama ishara ya Mungu. Kama tai ainukaye nitawachukua katika mbawa zangu. Ni ishara ya Mungu. Lucifer anataka kuwa kama Mungu wa mbinguni. Anachukua ishara hiyo, na ilikuwa ni ishara katika Misri ya Horus. Jambo la kushangaza. Na pale utaangalia tai na swastika, na swastika inaweza kuwa ni mkono wa kushoto ama mkono wa kulia. Ikiwa ya mkono wa kushoto ama mkono wa kulia haina tofauti. Inawakilisha Mungu katika uzuri na ubaya wake, au katika uume ama uuke. Haijalishi unatumia gani. Vikundi vya siri siku hizi Vinatumia ya upande ule mwingine. Ubuddhism unaitumia ishara hiyo. Ubudhi, yani katika miguu ya Buddha kuna swastika katika kila kidole. Aina tofauti. Ni namna nyingine ya Mungu wao. Nini ilifanyika hapa katika ulimwengu? Je, kuna ajenda nyuma ya pazia? Je, mduara huu na swastika hii inamaanisha nini? Kulingana na vita vya dunia inasema kwamba baada ya vita vya dunia katika mwaka wa 1914, je, huyu Winston Churchill alikuwa mwanachama wa vikundi vya siri? Ndiyo. Inashangaza. Je, Stalin alikuwa ni mwanachama pia? Ndiyo, alikuwa. Historia ni nzuri ndugu zangu wapendwa. Nilifundishwa kwamba historia si nzuri, lakini siku hizi inanishangaza ninapoweka haya mambo pamoja. Katika vita vya pili nasema baada ya vita vya 1914 kulikuwa na imani kwamba kungekuwa na tumaini la kimataifa kwamba amani ingetawala. Katika kitabu hicho, baada ya vita vya kwanza vya dunia. Je, hawa watawala wakubwa licha walikuwa Kaiser, wa Napoleon, wa Louis, wa Charles, wa Hitler, je, walishinda? Hapana. Europa ilibaki imegawanyika zaidi kuliko hapo awali. Lakini mgawanyiko huu ni wa uongo, na baadaye kuta zikashushwa na falme zikaanza kuanguka, na watu wakuu wakina Lenin, wakina Stalin waliowaua watu kwa mamilioni kwa sababu zao za kisiri, kwa ghafla falme hizi zinaanguka. Ukuta lazima uanguke. Wafalme hao wakubwa, viongozi hao wakina Lech Walesa, huyu mwanadada hapa, Thatcher, Khrushchev, Gorbachev na Malkia, je, wako katika vikundi vingine vya siri? Je, nani kiongozi wa Bilderbergers? Nani kiongozi wa Bilderbergers? Yupo hapa. Jambo la kushangaza. Je, kuna wakfu ya Gorbachev ambaye makao yake makuu ni New York? Ndiyo, ipo. Naam, kiongozi wa KGB anaangushwa. Ishara inaanguka. Je, inaanguka? Je, inaanguka kwa uhakika? Nani anayetawala katika Urusi sasa hivi? Nani kiongozi wa Urusi sasa hivi? Putin. Alikuwa nini? Alikuwa kiongozi wa KGB. Unaona jambo la kushangaza. Wanatoa ishara na watu wanadhani kwamba dhuluma imeondolewa, lakini haijaondolewa. Imevaa vazi lingine. Ni kama kinyonga, inabadilisha rangi, lakini lile jambo halibadiliki. Na Mungu wa mbinguni, je, anatazama mambo haya? Ndiyo, anatazama. Alituambia kwamba mambo haya yatafanyika, na alituambia kwa uhakika Usovieti haipo, mataifa yanakuja pamoja, Gorbachev haipo tena, Bush anataka kuwa na upya, kusoma siku za usoni za Europa, ya Europa na mambo haya yote. Ni zaidi kuhusu fedha, matatizo na mambo ya kutisha. Hukumu ya binadamu imeahirishwa, lakini siku zake za rehema ni fupi mno. Leland Stowe katika kitabu hicho ukurasa wa 343. Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaharibiwa. Itavunja zingine vipande vipande na kuziharibu zote, nayo itasimama milele. Nataka ufikirie jioni ya leo waliopo hapa. Je, Biblia inafundisha kwamba tunaelekea katika ufalme wa amani? Ndio ama hapana? But itakuwa ni ufalme wa ulimwengu. Je, wanataka kusimamisha ufalme huu wapi? Pale Yerusalemu ambao wanapigania. Je, Mungu anasema nini? Atamaliza nini? Falme ngapi katika ulimwengu huu? Falme zote. Mungu anasema zote, na baadaye atasimamisha ufalme wake. Je, unadhani kwamba anahitaji majeshi ya ulimwengu huu kufanya hivyo?
Yeye angukaye katika mwamba atavunjwa vipande vipande, lakini yeye ambaye jiwe litamwangukia atasagwa kabisa. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Yeye atayafuta machozi yao yote, maana hakutakuweko tena kifo wala uchungu wala kilio wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Ufunuo 21:4. Hatufai kudanganywa kukubali kwamba nguvu za ulimwengu huu zitaenda kutimiza lengo lao ambao wanalipigania. Hawatalifikia, watamalizwa. Wataonekana kana kwamba wanalitimiza. Je, tunajuaje? Kwa sababu Biblia inasema kwamba watakaposema amani, amani. Je, mataifa yatasema hivyo lini? Wakati ambapo wataonekana kama wametimiza lengo lao. Lakini Biblia inasema nini itafanyika? Kwa ghafla uharibifu. Je, uharibifu utatoka wapi? Utatoka katika kwa Mungu. Na kwa nini Mungu aingilie kati kuharibu umoja huo? Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu ni ya kishetani. Ni umoja dhidi ya Mungu. Ni ya mpinga Kristo. Jambo la kutisha mno. Inadanganywa siku hizi. Lazima tusome unabii kwa umakini na kuweka mambo haya wazi ili kuona mambo ya ndani, ili tusiweze kudanganywa wakati ambapo mhubiri anasema kwamba mpinga Kristo aliishi siku za zamani, alikuwa mfalme wa Kigiriki, aliitwa Antiochus Epiphanes wa 4, lakini aliharibiwa na ule mwamba. Halo ndugu zangu, mwamba ulipiga miguu, haikuipiga mapaja, haikumpiga mfalme wa Kigiriki. Danieli sura ya 8, Danieli sura ya 9. Hebu kuwa makini unapofafanua unabii huu. Hatuwezi kuwa na namna mbaya wa kufafanua. Kristo atarudi, mwamba wa vizazi vyote, lakini lile jiwe lililoipiga ile sanamu likawa mlima mkubwa mno wa kuijaza dunia yote. Mungu mwenyewe ataweza kusimamisha ufalme wake. Ndoto hii ni ya kweli na tafsiri yake ni ya kuaminika. Danieli 2:45. Tumepata maelezo madogo tu, lakini tumekuwa na uhakika katika historia. Je, utakubaliana kwamba Danieli alipatia jambo hili? Kweli kabisa. Danieli alipata jambo hili. Nina ujumbe mchungu kwako. Ujumbe mchungu kwako. Danieli atachukua picha hii. Picha ya leo jioni imekuwa kama picha mtoto mdogo anaitia rangi. Ni ya juujuu tu. Na unampa mtoto kalamu zile za kupaka rangi na ukamwambia paka rangi. Katika hotuba inayofuata tutajifunza Danieli sura ya 7 na tutaanza kutia rangi katika picha na itatisha. Na tutaangalia nguvu ni zipi, na kuna watu ambao wataumia, kuna wale watashtuka, wengine watasema kwamba sitaki kusikia tena, lakini na kuasa kwamba uje tu, kwa sababu kuna suluhisho la kupendeza. Je, unajua kwamba kitabu cha Ufunuo kinaleta vita hivi vya wema na ubaya, ambaye ni vita vya siri, ni siri kubwa. Ni maneno ya kwanza ambayo Yesu alisema alipoulizwa kuhusu ishara ya kuja kwako na mwisho wa ulimwengu. Jambo la kwanza alilosema ni kwamba jitahadharini ili msije mkadanganywe. Hila na uongo na udanganyifu ndio mambo. Je, wamevaa mavazi ya kondoo na wao ni mbwa mwitu? Je, dunia sasa inachukuliwa katika njia za uongo, wakifuata wakidhani kwamba wanafanya jambo nzuri, lakini wanaongozwa kwenda katika kuzimu? Je, inawezekana? Ikiwa tutatii na kuamini manabii na kujifunza vema. Hebu niamini, nilikuwa upande ule mwingine, na nilipojifunza unabii niliweza kuumia, na familia yangu iliweza kuumia na tulilia. Lakini sasa hivi Kuna tumaini nyingi, tumaini kuu, kwa sababu Mungu amenionyesha na amemwonyesha kila mtu katika ulimwengu huu kupitia neno lake, na ni eneo ambalo tunaweza ilipata kwamba kuna tumaini, lakini ameweza kuleta uongo huu pia wa wakati wetu, na lazima tuweze kujua. Kuna watu wachache jioni ya leo, watu wachache, dunia nzima lazima ijue hila hii. Ningependa kukuhimiza kwamba ulete rafiki yako, walete kutoka katika njia kuu, waalike watu waje katika karamu ya mwana kondoo. Sio wakuu, sio wenye hekima watakao kusikiliza, lakini nenda katika njia kuu na walete hapa, na tuangalie unabii huu. Na nakwambia hivi, ikiwa nitazungumza ambayo ni kinyume na neno la Mungu, ondoka. Ondoka kabisa. Ikiwa haisemi hivyo, we ondoka. Hebu jaribu kila neno ninalolisema. Hebu itie katika mizani ya neno la Mungu. Na ikiwa utanionyesha kwamba nimekosea, nitabadilika. Kwa sababu sitaki kufanya jambo lolote ambaye ni kinyume na neno la Mungu. Tutatumia neno la Mungu na tutaona wazi nini kinafanyika katika wakati wetu huu. Ninatisha sana, lakini tunayo tumaini kwa sababu Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambaye haitaharibiwa, na tupo karibu sana. Na ningependa kuambia kwamba ningependa muwe katika ufalme huu. Mungu awabariki hadi tutakapoonana tena ili tujifunze kitabu cha Danieli sura ya 7.